E bana, ongezeko lingine ndani ya kikosi cha Simba Sports, Bwana Elie Mpanzu, kijana aliyeimbwa kwenye dirisha kubwa la usajili, licha ya kuwa na mambo kuwa mengi hakupatikana, lakini kwa hivi sasa ni mali halali ya Simba Sports. Unajisikia ufahari kiasi gani?
Unajua nashindwa kuongea sana katika hilo jambo kwa sababu mimi nishaliongea.
Hatujakusikia na
Karudia klipu zako nyuma. Niliwahi kusema safu ya mbele taka MOM.
hatukuelewa.
Muntale, Ahoua, Mpanzu. Kwa hiyo nikienda kulizungumza tena nitakuwa narejea yale ambayo nilizungumza.
Kumbe kodi ulikuwa unazielewa mapema.
Wewe kunioji?
Nilikuwa nasikia MOM.
Maana yake nini wewe ulifikiria?
Mam.
Maana yake halisi ni nini?
Sikuelewa, ndio maana nasema
Sasa mimi nimeshatoa maelezo kwamba siwezi kumzungumzia kwa sababu nishamzungumzia. M Mutale, O Ahoua, M
Mpanzu. Hiyo itakuwa ni nini? Garika au?
She. Huwezi ukalichukua kiroba cha chumvi ukaenda kukitia kwenye maji baridi ukafikiria kwamba hii chumvi inaweza kubadilisha ladha ya maji baridi. Inawezekana? Kwenye mto uchukue kiroba cha chumvi ukiweke, alafu ulambe, unategemea maji yatakuwa ya chumvi?
Itakuwa mtihani. Sababu yanaondoka yale maji.
Timu ya taifa ya Tanzania tunazungumzia wa station. Hii ni sera, na mtatusamee waandishi wa habari, hii ni amri kutoka kwa mwenyekiti wetu. Najua una mengi unataka kuuliza kuhusu Simba.
Asina.
Nitafute wakati wake nitakwambia. Na nitakwambia kwa nini Remi aliimba kilio cha samaki akina nini?
Sina. Tutakuwa tunapachikia usijali, tutakuwa tunapachikia umuhimu.
Jafeti. Wewe nitafute kwa wakati nitakupa. Lakini leo kuvunja amri ya mwenyekiti wangu Bwana Mohamed Kabea, naogopa kwenda kuhukumiwa.
Hivyo unajisikiaje?
Lakini nitafute iko siku nitakwambia kwa nini Remi alisema kilio cha samaki akina nini?
Nauliza swali sawa. Mikoi Kisugu, wewe kama wewe unasikiaje ukiona Uganda wanaisifia timu ya taifa ya Tanzania?
Jambo jema. Ni jambo ambalo kwetu sisi kama Tanzania ni faraja. Na wao wana haki kusifia kwa sababu sisi tuliwathamini kwenye nyimbo yetu ya taifa beti ya kwanza tuliposema Mungu ibariki Afrika, Waganda wako Afrika. Kwa hiyo Waganda wakiungana nasi kutusifia bado wanapita katika mstari ambao sisi tumeutengeneza.
Sasa mtu wa Uganda akisema Jana Uwa ni mchezaji mzuri au Deborah Fernandez, kuna kosa
Akizungumzia kwa minajili lipi?
ya kuisifia?
Hakuna kosa.
Hakuna kosa, ni mtazamo.
Mtazamo. Kwa sababu hata sisi kuna baadhi ya watu waliowasifia baadhi ya timu nyingine wakasema kuna uwezekano mkubwa hata ikiwezekana ampe mke kwa furaha, mke mgawe kwa furaha. Ni vitu vya kawaida kwenye football.
Sasa
Kwa sababu mpira sio chuki.
mpira sio uadui.
Na mimi huwa nasemaga siku zote na nitaendelea kusema, tusimame kwenye tunu hizi ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu anazisimamia kwa nguvu zote kuhakikisha analinda tunu za timu za nini za taifa.
Sasa kwani ni dhambi mtu wa Yanga kuisifia Simba?
No comment.
Yaani akakwambia bana kuna mali pale iko vizuri,
No comment shehe.
kilitazama ile naona kitu.
Nasema no comment.
Wewe je kumsifia mtu wa timu ya taifa ya Kongo?
Na Mungu wala asinipe nafasi hiyo. Mimi nasifia timu ya taifa ya Tanzania tu. Sababu mimi ni Mtanzania halisi shehe.
Lakini Mpanzu yule wewe unamuonaje? Ni wa wapi?
Namuona mrefu hivi, mfupi, mweusi.
Mrefu afu mfupi.
Mrefu alafu mfupi.
Kajaliwa vyote.
Kwa sababu mrefu alipokaa na warefu yule mfupi, na alipokaa na wafupi yule mrefu.
Kwa hiyo vyote amebarikiwa.
Katoka umo umo.
Uko vizuri?
Tani out
Hatari sana hiyo.
Kwa ukimzungumzia mrefu, ukimzungumzia mfupi uko sawa. Inategemea amekaa na nani.
Beki Kisiki yule unamfahamu?
Wa timu gani?
Wewe sema unamfahamu beki.
Wa timu gani?
Wewe unamfahamu wa timu gani?
ni timu ya taifa.
Mimi nafahamu timu ya taifa.
Dosa usimmezeshe maneno. Anaitwa nani?
Ibrahim Baka.
Beki wa timu ya taifa kuna mwanangu Dickson Job. Sasa hivi kuna mwanangu Kamanda nani yule Baka. Kuna mwanangu Hamza. Wote mabeki visiki wa timu ya taifa.
Unasikia ufahari gani kuona pale paka Nondo hapa hapa?
Jambo jema nikiona Watanzania wanapewa nafasi Kuipambania timu yao, hususan ni vijana ambao mimi naamini kwamba programu ya mwalimu inakwenda kutimia, kwa sababu mimi naamini Hemed Morocco ana programu mbili, ana programu ya muda mrefu na ana programu ya muda mfupi. Hawa vijana anawaita kwa ajili ya programu ya muda mrefu. Anaiangalia AFCON 2025 wapi? Morocco, anaangalia AFCON ya ndani 2025 Tanzania, na anaangalia AFCON 2027 Tanzania. Hii maana yake anakwenda kutengeneza foundation ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ninapoona nafasi vijana wa Kitanzania wenye uwezo wanapewa nafasi kwenda kuitumikia timu yao ya taifa ya Tanzania, mimi na enjoy.
Sigara kali unajua?
Huku kuna washa anavuta na huku kuna washa na najua.
Unaijua?
Najua.
Matumizi yake
Ni kuvuta tu.
unavuta tu. Wapo mashabiki kwa timu ya taifa,
Sina hakika katika hilo.
lakini chembe chembe zake zipo.
Sina hakika katika hilo. Mwanadamu wa kweli ni yule ambaye anajua asili na tamaduni yake. Juzi Wizara ya Sanaa na Michezo waliandaa tamasha la nini? La tamaduni. Maana yake tamaduni kuna vitu viwili. Moja tamaduni, ndani ya tamaduni kuna nini? Mila. Mtamaduni wa kweli maana yake ndo Mtanzania wa kweli, hawezi kuwa sigara kali juu ya timu yake ya taifa.
Ila kwenye Simba na Yanga wapo.
Na nichukue nafasi hii niwaombe sana wana station, huu ndio wakati wa kulipambania taifa letu hususan katika swala nini? La michezo. Mimi nafikiri wadau wengi wamezungumza. Mara nyingi zinakuja ticket kwa kutumia nanyi Wispoti, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Mimi naamini kwamba wadau wenu pia watasikiliza. Tiketi zitapatikana station na tutakwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa katika mechi ambayo inafanyaje inayocheza katika uwanja Benjamin Mkapa.
Niamie kwa Dosa.
Kuna swali lako bado moja hujalizika, uliza. Alafu ndio kwa Dosa.
Dosa unamjua?
Rafiki yangu huyu hapa. Tanzania mwenzangu, mzalendo, ana tabu.
Kwenye swala la uzalendo yupo.
Au mzalendo?
Tunafuzu hatufuzu?
Na sio mpaka timu ya taifa.
Sifa ya Dosa sio mtu. Sifa ya Dosa ni mwanadamu.
Watu ni wakina nani?
Watu ni wale ambao hawajipi muda wa kutafakari juu ya jambo. Sifa ya binadamu anajua hii kahawa, sifa ya mwanadamu anajua hii tangawizi, sifa ya mwanadamu anajua hii maji. Sifa ya mtu kahawa anabadilisha kwa nini?
Maji.
Maji. Hiyo ndio sifa ya Dosa. Safi sana Dosa.
Hao watu wako hapa station. Watu
Huyu mzalendo wana, mzalendo.
huyu binadamu.
Huyu binadamu Dosa
Ila wewe kwenye ubinadamu hujawahi kukaa.
ana mimi binadamu.
Sio mtu.
Hapa.
Basi kuna muda ulikuwa unaona nyeusi nyeusi au nyeusi nyeupe.
Hilo somo tu ambalo nimesomea China.
Hapa huwezi ukalipata.
Hapa
Kwenye hiyo kodi huwezi ukapata.
huwezi kupata hiyo.
Eh bana Dosa.
Kwamba tunashinda Taifa Star.
Tunashinda.
Tunashinda. Mpe mic wa kichia Tanzania tunashinda.
Na niwaambie Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kupata matokeo nje ya Tanzania. Jeshi la timu ya taifa ya Tanzania likiongozwa na Kamanda Samatta, watu 11 wanakwenda kuwapambania watu milioni 60. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri. Dosa, una mashaka na hilo?
Hapana, hapana, hapana. Naamini wachezaji.
Dosa sasa hivi Kisugu familia.
Na sisi ni Watanzania. Linapokuja swala la Utanzania sote tuko pamoja. Na ndio maana leo wapo Watanzania wote hawahitaji tu kuisikia Simba, hawahitaki kuisikia Yanga. Wanataka kuisikia national team wa Taifa Stars.
Taifa kama Taifa Stars.
Taifa kama taifa. Baba, tunafuzu.
Inshallah.
Tunafuzu.
Inshallah.
Si umesikia Samatta karejea?
Nimesikia.
Hii nini ya Dosa?
Hii jezi.
Hii nini?
Hii jezi.
Hii hapa ni nini? Inaitwaje hii?
Hii ni nembo.
Nembo. Inasomekaje?
Young Africans Tanzania.
Yes.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Kesho mna game dhidi ya Pamba.
Kesho ya kesho tuache.
Una wasiwasi nayo?
Sina wasiwasi nayo. Ya kesho tuache. Jafe, Watanzania wanahitaji kusikia ni namna gani Taifa Stars inafuzu. Hiyo tu.
Haya mengine tuyaache kwanza.
Tumeyazungumzia, lakini pia kesho Young Africans wapo nyumbani dhidi ya Pamba.
Kesho haijafika. Kesho ikifika tutazungumza.
Maandalizi yake yanaanza leo. Kama leo hawatakuwa na mazoezi, unategemea kesho watakuwa na performance?
Maandalizi, naamini maandalizi yamekamilika. Huwa sisi waumini wa Kiislamu, ndugu yangu Kisugu, kesho ikiwa Ijumaa kanzu tunaifua Alhamisi. Umeelewa vizuri? Kesho ikiwa Ijumaa kanzu tunafua. Maandalizi ya Pamba dhidi ya Yanga yameshakamilika, no doubt.
Kwa mmeshajifua Young Africans.
Tumeshamaliza. Naamini tunashinda.
Uvunaji wa mabao utarudi pale pale au?
Muhimu pointi 3 Jafe. Muhimu pointi 3. Lengo la timu ni kushinda mchezo. Lengo la timu ni kushinda mchezo. Iko ndio kipaumbele namba 1. Lengo la pili ni timu kushinda idadi ya mabao. Lengo la tatu ni timu kuposesi mpira kwa uweledi mkubwa. Umehitaji tuuzungumzie mchezo, tunauzungumza. Ukikumbuka kumbukumbu zako msimu uliopita, kilichofanya Simba wasicheze CAF Champions League ni idadi ya mabao tu. Wana Simba wanalani, wana Simba wameumia kutokucheza CAF Champions League msimu uliopita. Lakini tunawapongeza sana Azam kwa kuhakikisha na wao wanacheza CAF Champions League.
Wameshiriki.
Wameshiriki. Kushiriki ni kushiriki tu. Wote watatolewa hatua gani? Kushiriki ni kufanyaje? Ni kushiriki. Ukishiriki hatua ya nusu umeshiriki. Ukishiriki hatua ya awali umeshiriki. Muhimu ni kuchukua kombe. Ukichukua kombe stories zitafanyaje?
Tabadilika
Tulicheza sisi CAF Confederation Final, lakini story haijakuwa kubwa kwa sababu hatujachukua nini?
kombe.
Tungelichukua ile kombe mpaka leo tungekuwa kama nchi tumeandika historia.
Simba wangeama.
Sijui umeelewa? Tungekuwa tumeandika historia. Lakini naamini technical staff, wachezaji pamoja na viongozi wote wamekaa pamoja. Kesho tunakwenda kushinda idadi kubwa mabao.
Unayaona hiyo idadi kubwa ya mabao.
Of course nimeona.
Na kweli kesho mnaweza mkashinda.
Nimeona.
Si 3,000 zile S.
Hii sio sehemu yako babu. Kesho tunashinda Jafi. Niambie.
Idadi kubwa ya mabao.
Zaidi ya goli 2.
Mkishinda idadi kubwa ya mabao hawatalalamika sababu ya hizo herufi alizozungumzia.
Wapi kina nani? Inawezekana. Always nakwambia football ni mchezo wa mawazo, mchezo wa maoni. Nimezungumza tunaenda kushinda idadi ya goli nyingi kwa sababu wachezaji wetu tumewapigia kelele sana. Wachezaji wale ni binadamu, wanasikia. Wachezaji wale wana akili, wanaelewa. Wao wenyewe wanaumia. Kuna picha moja kama unaikumbuka inamuonyesha Prince Dube baada ya kukosa goli anaonekana analia. Unaona kabisa mchezaji pia anapokosa goli anaumia. Vipi kuhusu sisi mashabiki?
Mara mbili yake.
Tunashinda kesho zaidi ya goli moja.
Nimeziona kelele za vijiwe vya kimitandao. Huku kuna Shabani Kamwe Ali, kule kuna Ahmed Ali. Hapa katikati kuna hizo idara za habari na mawasiliano zinazowapa nafasi hawa wawili kutetea vilabu vyao. Unadhani malalamiko ni ya nini wanayanga?
Sijaona hizo habari. Sijaona.
Azam TV kaka wanaingia mpaka hapo, wanahusishwa hapo.
Mimi sijaangalia, kama nilivyokuambia nina changamoto ya simu lakini sijafuatilia mikasa hiyo.
Tilia.
Sijafuatilia.
Ndo nakupa taarifa hizo sasa.
Kwamba
Ali Kamwe aliyoandika pale Azam TV.
ameandikaje?
Au nikusaidie hapa kukuonyesha ili utadadavua iwe rahisi.
Nisomee. Nitadadavua. Nitadadavua.
Sasa nikawa najiuliza, Dosa, mbona hivi sio vitu vyenu? Kwa nini mnalalamika?
Nikiona nitadadavua.
Utadadavua.
Lakini tunawapongeza wote maafisa habari, wanafanya kazi kubwa sana. Leo zaidi ya Watanzania milioni 50 mpaka 60 wanaijua Simba na Yanga. Na hiyo yote imekuja kwa sababu maafisa habari wa hizi klabu zetu wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, lazima tumpongeze Ali Shabani Kamwe, lazima tumpongeze Ahmed Ali, lazima tumpongeze Hashim Ibwe na maafisa habari wote. Hivi yule mzee wetu wa Mtibwa yupo?
Tobias.
Tobias Kifaru yupo?
Yupo. Nimeongea naye juzi, yupo. Yupo. Anapambana huko ligi ya kwanza.
Waambie tumemmisi sana.
Atarudi.
Tumemmisi sana. Tumemmisi sana.
Hata mzee wa simu nyingi pia usimsahau.
Masawire yupo?
Yupo.
Kitengo kile kile.
Na anatangaza ndio bingwa mwaka huu.
Kwa Yanga na mvua bingwa. Ni nzuri, unaona kabisa kwamba kila mtu anavutia sehemu yake.
Aya, naomba usome wewe mwenyewe hiyo caption hapo ya hapa, tusoma hapa mpaka hapa chini, afu utakuwa umepata mwanga. Soma kwa sauti ya kusikia.
Yanga wakishinda moja, caption ya Azam TV kimoko. Wakishinda Panyarodi moja, caption ya Azam TV pointi 3 kwa mnyama. Hii Hili linahitaji D mbili tu kuelewa huu mchezo. Kwa ukubwa wa chombo cha Azam, uweledi wa watu pale inatupa mashaka mno kuamini kama haya yote yanafanyika kwa bahati mbaya.
Sasa tusaidie wewe hapa, afisa habari alikuwa amedhamiria kusema nini?
Maoni yake mimi mwenyewe D mbili sina.
Mbili tumezikosa sasa.
D mbili mimi sina, siwezi nikadadavua hapo.
Au umesema uone ili udadavue?
Asi amesema D mbili, mimi D mbili nimekosa. Mimi nimepata bana, nimepata F. Kwa D mbili sina.
Eti Mikoi, wewe di zako mbili zinaweza zikazungumza nini? Tusaidie.
Mimi niseme moja tu. Moja tu. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa na wewe peleka watazamaji wako wenye D mbili nao wafanyeje?
Dada.
Wadadavue.
Ah, wewe wasaidie bwana.
Yeye Alice kaandika mwenye D. Maana yake mwenye D aendelee kufanyaje?
Defender au nini sasa?
Adadavue.
Ah, maana yake dadavua. Ah, okay.
Na mimi nasema mtoto mleavyo ndivyo pia naweka na D watu waendelee kufanyaje?
Wewe mtoto wako umemleaje? Hem, tusaidie.
Sasa ungemtafuta Latifa au Nasra ungekwambia. Kwa sababu mimi mwenyewe naweza nikajifagilia.
Baba mwenye malezi.
Mimi naweza kujua. Mimi nimewalea katika misingi iliyokuwa bora kwenye tamaduni na mila za Kitanzania, ndio malezi ambayo nawapa watoto wangu.
Kwa Ally Kamwe amelelewaje?
Mzee Ally Kamwe ndio anajua, kwa sababu sio wanangu umeniuliza mimi. Ally Kamwe sana babake.
Mzee Kamwe.
Ndio anajua namna alivyomlea.
Ni kweli Ahmed Ally ameuzia silaha mbovu washikaji, silaha fake.
Ah, singekuwa na kangekamatwa saizi. Ahmed kama anauza silaha.
Kwa sababu ameandika na yeye kwamba nimeuzia silaha fake, yani silaha zote.
Ah, sasa inabidi akamatwe naye aseme silaha gani ameulizwa, kwa sababu nchi ina ongezo la amani. Kama kuna watu wanauza silaha, basi inabidi watafute waseme walipata wapi na waliziuza kwa minajili gani.
Tueleze silaha zimepatikana wapi? Sema ligi imeanza kuchangamka.
Na itaendelea kuchangamka Sheikh, muda tu.
Swala la muda. Kileleni pale Simba anajitafuta.
Ambie tunashinda timu.
Ah, mna. Kileleni pale kuna mwamba nani? Singida eh?
Yupo.
Na Fountain Gate.
Singine
Pale kwa sababu Black Star Fountain Gate ndio amba sasa hivi wako juu.
Kwa mechi ya game ya kesho kutwa pale unajiona kabisa unaenda pale.
na tunawapongeza sana watu.
Ah, inshallah tumuombe Mungu.
Tasbih hapo ipo, uradi unazidi kuvuta.
Wanasema maulama khairi min Allah, shari min Allah.
Shari
Tumwachie Mungu.
Nilinongonezwa sehemu nikaambiwa huu ni ubaya, ubwela bado haujarudi. Kifikia kwenye ubwela inakuwaje? Hali itakuwa shwari.
Jafet, tusiwe na haraka. Jafet, unachokitafuta leo sisi ni kuondolewa wanachama katika maeneo ya station.
Hamna.
Na ndio maana tumekuwa wagumu kuzungumza, kwa sababu moja, kufuata matakwa kwa mujibu wa taratibu za amri zilizotolewa na mwenyekiti Kabwea. Sasa wewe ukitaka kututia kwenye line, wewe unatutakia mema, si utaki mema. Mwenyekiti wa station amesema jambo linatakiwa kuzungumzwa la timu ya taifa, na tukimkatalia sisi mwenyekiti, maana yake tutakuwa tumetoka misingi ya kuvunja katiba na kanuni za wapi?
ya taifa.
Za station. Japo tunatafutia nini wewe?
Sisi ni wazalendo.
Wewe muone Dosa leo kama vile mahindi yanarukaruka kwenye nini?
Bana, nina ujumbe kutoka kwa mwenyekiti.
Aeleweki.
Naam.
Ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wetu wa station Mohamed Kabwea. Kwanza anapongeza sana Clouds FM, hilo la kwanza. Lakini anamuomba sana Bwana Mkazuzu kama alivyotuwezesha mchezo uliopita wa timu ya taifa, basi tunamuomba tena yeye pamoja na wadau wengine, yeye pamoja na vyombo vya habari vingine. Moja ni kufika hapa kwa station, moja ni kufika hapa, lakini pili, waambie sisi tunahitaji kuipambania timu ya taifa. Hatuwezi tukaipambania timu ya taifa kama itakuwa hatuna vyombo vya habari. Na ndio maana leo Wizi Sport tunakupongeza na tunakushukuru sana kwa kufika hapa leo.
Na Truth Media pia.
Na Truth Media wapo ndugu zangu, rafiki zangu sana hao. Kwa vyombo vya habari kuanzia kesho station hakuna kodi, hakuna tozo. Tunawakaribisha sana mje. Timu ya taifa inahitaji hamasa. Tunakuambia shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa afisa habari, anaitwa nani afisa habari wa timu ya taifa?
Naam.
Clifford Ndimbo.
Clifford Mario Ndimbo.
Na place ije kufanyikia hapa.
Aje.
Tunamhitaji hapa.
Aje.
Wana stesheni tuko tayari kuhangaika naye. Tunahitaji press ya timu ya taifa ifanyike stesheni.
Inawezekana.
Na inawezekana. Amani ya nchi iko pale Central. Tutaandaa mkakati mzuri. Kwa hiyo Tumuombe sana afisa habari wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Na pia tuwaombe sana vyombo vya habari nchini Tanzania. Vyombo vya habari, hii timu ni yenu. Ndugu yangu Mikoi ametoa mfano wa nchi ya Uingereza. Amesema waandishi wa habari wote na wachambuzi wameungana kuhakikisha timu ya taifa ya England inakuwa kitu hiki. Sisi tunaweza. Kama Wamarekani walivyosema we can, na sisi tunasema sisi tunaweza.
Ndio sababu natumia Kiswahili. Umekwama.
Sana. Mwambie ndugu yangu Mwigulu Nchemba aone hili.
Umekwama.
Mwambie Mwigulu.
Vyombo hivi simu hawa.
Mwambie Mheshimiwa Mwigulu.
Kuna tofauti sana kati ya simu na mawasiliano. Na mawasiliano.
Hilo limeisha babu. Mario Ndimbo amelisikia.
Hakuletea simu?
Kwani hawezi Mario Ndimbo?
Labda mwalimu Yanga.
Mario Ndimbo hawezi. Kwa hiyo
Yaani umlio bado una simu, una mawasiliano, una simu.
Mario Ndimbo ataliamaliza hilo kaka. Ile maisha.
Mambo ya afisa habari wako yule kishata mtaa unayapataje?
Kwa hiyo tuombe sana wanahabari.
Habari za kishata mtaa unazipataje za msemaji wako?
Tuombe sana wanahabari. Sana. Ndugu zangu wa Clouds FM kupitia Mkazuzu, Wasafi Media, tunawataja leo vyombo vingi vya habari. TBC, timu yenu hii. EFM bado hajafika hapa. Tunawaomba sana. Tunahitaji kwenda bako kwa bako. Sako kwa nini?
Kubako. Nyuyo unyo unyo anayesema.
Jafe. Kampeni yetu kama Watanzania ni kuhakikisha tunashinda michezo miwili. Kujihakikishia tunakwenda hatua
Inayofuata.
Inayofuata.
Ndugu zangu hapa waliotangulia kina Nasoro, kina Mikoi wameeleza vizuri sana sana. Na wote wamekwenda hivi kuhakikisha national team tunafuzu.
Tuweke nukta kwa hapo, niseme shukran sana Dosa.
Sikiliza.
Naam.
Watanzania tunawakumbusha. Walipiga kelele sana kuhusu Mbwana Samatta. Sana. Lakini kupitia kocha wetu Hemed Morocco, kocha muungwana sana, ametusikia Watanzania. Mbwana Samatta kaitwa hajaitwa?
Yupo.
Nini jukumu la Watanzania?